Wa makubaliano ya kurejesha amani ya kisiwa labda yatatokea, lakini Europe imepiga hatua nyuma kwenye mpango wa kutuma vikosi vya amani wa mamilioni wanaofikiriwa kwa taifa la Ukraine. Sababu kubwa akieleza kuwa uchovu wa kijeshi, ukosefu wa nguvu za kuaminika na hofu ya kuhafifu tulivu kwa kumkasirisha taifa la Urusi. Zaidi ya mwaka uliopita, viongozi wa Ufaransa na Uingereza, Macron na Keir Starmer, walianzisha mjadala wa kuunda Coalition of Willing, yaani muunganiko wa walipendayo wa vikosi vya Ulaya vyenye lengo la kuzuia uvamizi mpya baada ya kusitishwa mapigano. Ajenda ilikuwa kwamba vikosi vitafanya shughuli zao katika mashariki mwa Ukraine wakisaidiwa na Marekani kupitia risasi, ulinzi wa anga na taarifa za ujasusi. Kwa mujibu wa wataalamu, Ulaya ilikosa uwezo wa haraka kuandaa vikosi vinavyoweza kuhudumu, yaani combat ready, vya kutosha. Jumla inahitajika inaweza kuwa kutoka 40,000 mpaka 150,000, lakini nchini uliojaribu hivi karibuni Kosovo, vikosi vilianza na 48,000 kwa eneo dogo sana ukilinganisha na ukubwa wa Ukraine. Hii inamaanisha kuwa vikosi vidogo zaidi vingeweza kuwa sitting duck kila wakati chini ya shambulio. Zaidi ya hilo, hata kama vikosi vidogo vinawezekana, brigedia 2 hadi 3 haziwezi kutosha kumzuia Russia na zinaweza kuvutia mashambulizi zaidi ya kawaida kutoka kwa Mrusi. Kuna hofu kubwa kwamba usambazaji wa wanajeshi Ulaya hautapendelea katika nchi zao, haswa kwa sababu ya maslahi ya zamani, uchumi uliopunguzwa na kupigana kati ya miji na serikali. Hali kama hiyo inafanya ushiriki wa kijeshi kuwa na hatua mbaya zaidi kuliko kuwahi kutokea. Kwa upande mwingine, Urusi imeweka wazi kuwa haitakubali vikosi vyovyote vya NATO au Ulaya vitakavyotumwa kwa sehemu yoyote ya ardhi ya Ukraine, ikisema hii ni kinyume kabisa na msimamo wake kuhusu upanuzi wa NATO. Sasa kwa nini mpango umeshindikana? Ukosefu wa mbali wa uwezo wa kijeshi wa umoja kwa moja. Ulaya haina vikosi vya kutosha vilivyopo kwa tayari katika kupigana ama kupatikana na kufanya mpango huu usiwe rahisi. Lakini sababu ya pili ya kwa nini mpango huu umeshindikana ni hofu ya kuanzisha mgogoro na taifa la Urusi. Kwa hofu kubwa ya kukabiliana na Urusi ikiwa vikosi vya Ulaya vingeingilia mara moja, hata ikiwa ni kwa jina la amani. Wolfgang Ischinger hata alionya kuwa hii inaweza kuwa mwisho wa NATO kama tunavyoijua. Kuto kuwepo kwa msaada wa Marekani bila dhamira ya wazi ya Marekani Hoijingati, hasa jeshi la ardhini, mpango ulikuwa dhaifu tangu mwanzo. Lakini sababu ya nne ni upinzani ndani ya EU, yaani Umoja wa Mataifa ya Ulaya. Nchi kadhaa kama Germany zina marais wa kisiasa na kikanda yaliyoko kimya kuhusiana na vikosi hivi, wakati Poland, Italia na nyingine zina hofu ya majasusi kuliko ya kijeshi. Kwa sasa mpango unaonekana kusitishwa au kuchukua sura ya usaidizi usio wa moja kwa moja kama mafunzo kwa jeshi la Ukraine ndani la Umoja wa Ulaya kupitia EUMAM na au kuendelea na Coalition of the Willing kwa njia ya utekelezaji wa mpango zaidi ya vikosi vya amani. Kwa mujibu wa ripoti mpya, Marekani inaweza kutoa msaada wa kijeshi hasa anga kwa muungano huu bila kupepesa macho ama kupeleka vikosi vyake vya kuingia eneo la vita. Nadhani hii ni picha mpya ambayo tunacholewa hivi sasa baada ya mataifa ya Ulaya kusitisha moja kwa moja kuhitaji kuweza kujirudisha nyuma kwa ngome hii ambayo imedumu katika mapigano dhidi ya taifa la Urusi kwa zaidi ya mwaka mmoja.